Hapa unaongea na Baa kutoka shamba kwenye kijiji cha watu wenye ufugaji. Maisha yetu ndo haya kama mnavyotuona, sisi ni wafugaji wa mbuzi. Mbuzi sisi zinatusaidia kwa vitu mbalimbali, kwa kipato kinachotusaidia. Bora ufuge mbuzi utapata kipato chenye kukuendeleza kuliko utanunua viatu, viatu utanunua vitaisha, lakini mbuzi ni kitu chenye kukuendeleza. Maisha yetu ni mazuri, tunamshukuru Mungu kwa tunachokipata. Alhamdulillah. Kama hivi kuna matunda huku, maembe, yako matunda mbalimbali tunayopata huku shambani. Pamoja na hivyo, sisi tunaendelea na kilimo chetu, tunalima miogo, tunalima mahindi na vilimo vidogo mbalimbali. Lakini tunamshukuru Mungu kwa tunachokipata. Sisi maisha yetu ya shambani ni mazuri sana kifupi. Maisha ya shambani ni mazuri kuliko maisha ya mjini. Tumeshazoea, maana tunapata cha kwanza vitu vya asili tofauti na maisha ya mjini. Vitu vingi vya mjini ni vitu ambavyo sio vizuri kama vitu vya shambani. Lakini tunamshukuru Mungu, tunaendelea na maisha yetu kama haya, tunapambana, siku zinaenda vizuri, alhamdulillah. Karibuni sana katika hichi kijiji, kijiji kizuri sana kinachoendelea vizuri. Kama hivi tuko shambani, kuna mimea, kuna miti, kuna mbuzi kama hawa. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri. Asante.
Ya adui msimwache.
Shambani leo tumekutana na nyoka bwana. Kakufa huyo.
Eh?
Mambo za shambani bwana, tukutana na vitu nyingi.
Akatoka wapi? Fimbo hizi.
Tuzungumze hapa mbele yenu, naniona hivi niko shambani, shika nyoka. Haya ndio maisha yetu ya shambani tunavyoendelea. Tumeshazoea kuishi na viumbe kama kawaida, tunaishi nao, tumewazoea kama kawaida, kiumbe wa kawaida tu. Sisi tumeshazoea kuishi nao, hana shida yoyote, hana tabu yoyote, naishi naye kwa hali yoyote kama kawaida,
Lakini ni adui ya mafugo huyu.
lakini ni adui wa mifugo na ni adui wa binadamu.
Gonga huyu ng'ombe maji.
Huyu hazoeleki, ni adui wa kila binadamu.
Shambani lazima tuwakute hapo kishamba.
Shambani lazima tuwakute. Ndio hivyo tu.
Nimeshani watu wa mifugo bwana, sisi tunapata
Na sisi ni watu wa mifugo bana. Kwa hiyo ni hayo.
Leo hangaishwa. Wewe pili kumuua. Mungu alimuua mmoja. Wakati tunarudi na mbuzi aliyotukimbiza kufika hapa, umeona anampiga kamua mmoja mdogo dogo tumweka pa.
Karibu bana kula korosho kutoka kijiji kizuri. Hizi korosho ni korosho za asili, zimekaangwa, ziko vizuri, ni safi. Namshukuru Mungu, kweli shambani kuna mengi mazuri tofauti na mjini. Ukiwa mjini vitu hivi vipati, unapata vitu vya asili, maembe, korosho.
Korosho tunakula kabisa.
Unakula korosho safi zilizokuwa zimekaangwa vizuri, safi kabisa.
Msimu ya korosho umekuja hapa, tumepata korosho bwana.
Na huu ndio msimu wenyewe, huu ndio msimu wenyewe tunapata vitu vya asili.
Wewe Dastani vipi nyoka pale umemwona? Unakula nyoka wewe?
Nyoka anakula makonde. Nyoka anakula makonde, mimi sio makonde.
Nyoka anakula nani?
Makonde.
Wewe utakuja kupiga wewe, watu wa mtaani, watu wa Lindi watakupiga, wa kusini watakupiga bwana.
Makonde. Wataniona wapi? Wataniona kwenye mtandao.
Wewe mwanake Wakonde unakula nini?
Anakula nyoka. Anakula kenge.
Panya anakula nani?
Na dagaa nini? Dagaa kiasi.
Unaweza si samaki mchanga.
Samaki mchanga.
Anza.
Ni kitu chenye kutusaidia.
Miti gani hiyo?
Huu ni mti wa aina ya mkaratusi. Ni mti ambao unarefuka unaenda juu sana. Hapa ulipo ni bado mdogo na ni mchanga, lakini unakuwa sana na ni mrefu sana. Na halafu cha pili, huu mti ni mti ambao ni tegemezi kwa watu wengi. Unatusaidia, una bei yake uko juu sana kipesa. Namshukuru Mungu mpaka tulipofikia hapa tunaendelea vizuri. Huku ulipo tumeotesha miogo na vitu vingine, kuna mahindi humu ndani ndani. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri. Asante.